Dar es Salaam Mungu anawapenda sana. Sio kama mnajua. Mnajua au niwaambie? Mungu anawapenda sana. Sana. Naomba kama umekuja hapa, si wanawaambia umekuwa handpicked. Umechaguliwa. Yeye mwenyewe aliona wewe unahitaji kuja kupona leo hapa. Kama ameona unahitaji kuja kupona hapa, jiachilie. Usijali uliyekuja naye, hata kama ni mama mkwe. Amen. Usijali aliyekaa kulia kwako, hata kama ni rafiki yako ulisoma naye. Ni wewe na Mungu wako tu. Hakikisha hautoki hapa kama ulivyoingia, kwa sababu yuko hapa. Amen. Wajawazito wamekuja? Naomba mnyoshe mkono. Sasa nimepata ujumbe kutoka kwa mwanakamati mmoja. Anasema kuna watu wanalalamika. Wanasema tangia nimeanza kuja Dar February wanakuja. Kuanzia February, Aprili, Mei, June. Lakini nikipita hapo katikati siwawekei mkono. Ni kina nani? Wewe mnyosheni mkono niwaone. Sasa nikisema unyoshe mkono ili nije nikuwekee mkono, hutaki. Nani huyo alisema hivyo? Wao kila siku, kila gathering wapo. Lakini nikipita pita huko katikati siwawekei mikono. Naomba nikwambie, kinachoponya sio mkono. Naweza nikakuwekea mkono kama una imani, upokee. Una imani umekaa kule nyuma, naomba tu huku. Kwani hao wanaoletwa huku mbele huku walikuwa wamekaa huku mbele au wanaoanguka? Si wamekaa kule? Kinachokuponya ni imani yako. Umefunguaje moyo wako? Kila siku nawafundisha kuhusu imani. Fungua moyo wako. Inua imani yako. Tena nikaambiwa wajawazito wamesema nihakikishe na washika matumbo yao. Ni kweli mmesema hivyo? Kinachokufanya upokee ni imani yako. Imani ni vile unatoka nyumbani, wakati unakuja CCC, ndani ya moyo wako unakiri kabisa na kujua 100% kwamba mimi wakati naingia, wakati natoka, nitakuwa mtu mwingine. 100% bila shaka hata kidogo. Usije na mashaka, ngoja nikajaribu jaribu. Au wakati tunaomba wewe huko unawaza vitu vingine. Unamwambia nini Mungu na kwa imani gani? Hata hivi alivyosema nenda Dar, ni kwamba kuna watu wameomba, inawezekana sio wewe. Kuna mtu ambaye anamlilia Mungu kila siku. Amen. Na Mungu anasikia maombi. Anasikia. Hata alivyonituma Dodoma aliniambia watu wa Dodoma wanalia. Inawezekana sio Dodoma nzima, lakini kuna watu wake wawili. Hata kama umekaa kwenye kona pale katikati, haijalishi. Beatrice njoo. Beatrice alikuja kwenye semina ya Mwanza, hata simfahamu. Rafiki yake tu, wala hata alikuwa anijui, kamtumia post, ile posta, nenda kwa huyu dada. Akagoma. Mimi simjui, siku hizi manabii wengi wa uongo nini nini. Anamlazimisha nenda, nenda kila siku. Hiyo siku akaamua ngoja nikamsikilizie. Siku Kuna wengine nimekuja kuwasikilizia watu huko. Ngoja tu nikakusikilizia. Akaja akajibaza mwisho. Kwa sababu amekuja kumsikilizia mtu, hana notebook, hana Biblia, akabeba simu. Alivyoingia pale ndani, mnanisikia? Lile neno lilivyoingia ndani yake likaanza kufanya kazi. Alivyolipokea alisema nilitamani nihame kule mbele, kule nyuma, nikaanza kutafuta siti ya mbele mwenyewe. Sijamgusa wala sikujua kama yuko, sijamshika popote. Nimeita watu wakokoka, kaja. Kurudi nyumbani ni mtu mwingine kabisa. Huyu hapa sijamgusa. Kinachokufanya upokee ni imani yako tu. Njoo Beatrice. Sasa huyu alipopokea ile siku akawa na shauku sana ya kufanya maombi ya prayer marathon. Karudi kaanza prayer marathon. Baba kanipa ujumbe, ambatana naye. Huyu hapa. Imani yake tu, baada ya kufika, amekuja kweli hana imani, amekuja tu kumsikilizia mtu. Alipofika pale, alivyosikia neno likaingia ndani yake. Ndio maana nawaambia neno likubadilishe. Usilipokee tu neno, liingie huku litoke huku.
Naomba nianzie wakati nimemaliza form 6. Maana mambo yangu yalibadilika kuanzia nilipomaliza form 6. Matokeo yangu yalivyotoka vibaya, kwa kweli akili yangu ikawa haikufurahishwa na matokeo. Nikajikuta tu najihusisha na masuala ya ulevi. Nilikuwa nalewa sana. Kwa siku naweza nikanywa kreti 2 za bia. Bia kali zile, pombe kali kama Jack Daniel nini zile, nilikuwa nakunywa sana. Nilikuwa navuta sigara hata pakiti 2 kwa siku namaliza. Nilikuwa navuta bangi sana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni Mwanza, sikumbuki ilikuwa lini. Nilihudhuria kwenye semina ya Dakoli. Nikasema nataka nibadilike. Of course nilivyohudhuria siku hiyo, kwanza kulikuwa kuna rafiki yangu mmoja alinipush, nenda nenda nenda, nikamwambia niende wapi? Akaniambia nenda tu, nikamwambia basi nitaenda kukusikilizia. Nilipofika pale, alivyoanza kuhubiri, neno likanigusa, nikasema leo nataka niokoke. Nataka nibadilike. Kwa kweli toka siku hiyo nilivyotoka pale nikaokoka, nilivyorudi nyumbani nikatamani nijiunge na marathon, na nilivyojiunga na marathon Mungu akaonekana kwa tofauti kwangu. Namshukuru Mungu sana.
Haleluya, tunaenda kupata neno kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Hili neno Baba ameniambia nije niwafundishe. Kila ninachosoma, kwanza nitasoma kama yeye ndo anaongea, maana alikuwa anaongea kama yeye. Amen. Na ndio maana leo tukaanza na shukrani. Haleluya. Funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umelitoa Kwao. Ninaomba Jehova likazae matunda ndani yao na unipe ujasiri ya kulisema kama vile unavyotaka. Roho Mtakatifu take over, Roho Mtakatifu take over me, Roho Mtakatifu take over me as I depart in Jesus mighty name. Yes, kamata kinywa changu, kamata ufahamu wangu, kamata mikono yangu, kamata viungo vyangu vyote, fanya wewe peke yako mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaliweka wakfu neno hili mikononi mwako Bwana, kwa kuwa limetoka kwenye kinywa chako Jehova, katika jina la Yesu, amen. Kichwa cha somo kinaitwa shukrani. Wafilipi 4:6-7. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Kushukuru, Biblia haijasema kushukuru ukipata jambo jema tu, au kushukuru Mungu akikujibu kile unachomuomba. Shukuru kwa kila jambo. Amen. Liwe baya, liwe zuri. Amen. Na ukishashukuru nini kinatokea? Amani ya Kristo ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Amen. Amani ndio tunayoitaka. Na amani ni zawadi kutoka kwa Mungu. Amen. Amani ni utulivu wa moyo hata katika magumu. Yaani hata kama unapitia magumu, moyo wako unakuwa umetulia. Hiyo ndio inaitwa amani. Utulivu wa moyo. Na ndio hiyo amani ambayo Mungu anataka uwe nayo. Ni zawadi kutoka kwake. Moyo wako usiwe na mahangaiko. Sasa mbona Mungu nimemwomba moja hajanipa? Mbona nimeomba mbili kanipa moja? Hapo unakuwa moyo wako una mahangaiko. Lakini Mungu anataka amani ipitayo akili zote iwahifadhi. Amen. Na amani inatoka wapi? Kwa kushukuru na kuomba na kusali. Tumesoma kwenye Wafilipi. Amen. Yohana 14:27. Yohana 14:27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Amen. Hiyo ndio amani ambayo Mungu anaitaka. Anataka mioyo yenu kila saa iwe na utulivu. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, ndani ya moyo wako uwe na utulivu. Utulivu bila kujali mazingira. Hiyo ndio inaitwa amani. Utulivu bila kujali mazingira unayopitia. Iwe hauna kazi, iwe unatafuta mtoto miaka 5, 10, 17, 20. Iwe unapita kwenye ndoa inayowaka moto, mazingira yoyote, amani ni kuwa na utulivu wa moyo bila kujali mazingira unayopitia. Na ndio hiyo Mungu anayoitaka. Amen. Tuko wote. Wakolosai 3:17. Baba anasema wengi wanafikiri shukrani unaitoa pale tu Baba anapokujibu maombi yako vile unavyotaka wewe. Si ndio wengi tuko hivyo? Kwamba umeomba mkate upewe mkate. Sasa wengi wanafikiri shukrani unaitoa pale tu lile uliloomba wewe umelipokea vile vile. Kasema Shukrani ni pale unaposhukuru katika kila jambo lililotokea. Utaenda kusoma Wathesalonike wa kwanza 5:18. Inasema shukuruni kwa kila jambo, furahini. Na tukienda kwenye maombi, tukienda kwenye maongezi na Mungu, huwa tu tunatoa hoja zetu. Mungu 1 2 3. Mungu naomba 1 2 3. Lakini kuna siku umeshai kwenda kushukuru tu. Leo sina hoja ya kukupa, nimekuja tu kukushukuru. Hivyo ndo Mungu anavyotaka. Amen. Anasema yeye anategemea, hii nilikuwa naiandika wakati ananiambia. Yeye anategemea kupokea shukrani sio tu kwa yale yaliyo mema, bali wanapaswa kushukuru katika kila linalotokea. Amen. Kila linalotokea. Juzi wangapi nimetangaza prayer marathon 1? Wangapi wameona tangazo? Na pale baba aliniambia kabla hujatuma omba kwanza. Roho Mtakatifu awachague wale ambao wako watapona safari hii. Yaani kuna mtu ukifanya yale maombi mwezi huu hutapokea. Amen. Tena kuja niwatangazie sasa hivi, maana inbox yangu imejaa. Mwingine nilipitiwa sijaona. Mwingine mimi kila siku mtumishi niko kwenye page yako. Jana tu ndo nimeacha kwenda nikakuta umeposti, naomba uniconsider. Sasa huyo wa jana tu, hapo ndo uone Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kwa nini kila siku anapita alafu jana tu hajapita? Na ndio hiyo siku nimetangaza prayer marathon. Inamaanisha Roho Mtakatifu amefanya kazi yake. Huyu mtu sio wa kufanya marathon sasa hivi. Amen. Special case, ngoja niwasomee message moja hapa. Hautakiwi kulalamika, shukuru. Wale mliokosa kuingia sasa hivi, wewe mshukuru Mungu. Usiforce, lipokee lile jambo kwa shukrani kwamba Mungu ameona utapokea zaidi ukifanya next time. Amen. Mnanielewa wale ambao mnakuja na malalamiko? Mungu ameona next time ndo utapokea, sio sasa hivi. Sasa hivi ukifanya yeye hayuko na wewe. Huyu hapa amekuja jana. Shalom mtumishi Kole. Nilikuwa naisubiri sana prayer marathon 1. Kila siku nilikuwa kwenye peji yako nikisubiri, ila kwa bahati mbaya jana sikuingia, nikapitwa. Nimeumia sana kwa kweli, nimejikuta machozi yakinitoka. Machozi yakimtoka. Ila bado imani yangu inaamini nami nitashiriki marathon 1 ya August. Roho yangu imeniambia ndani ya kuwa nimeandaa sadaka ya kusindikiza maombi haya ya marathon hii, niendelee. Anasema nimetuma sadaka yangu niliyokuwa nimeiandaa kusindikiza maombi na kuomba mtumishi unisaidie kwenye hiyo sadaka, ununue kitu chochote utakachokuwa unavaa kwenye maombi ya hii marathon, mfano mtandio, soksi. Wakati wa maombi mimi naamini kupitia chochote utakachokivaa wakati wa maombi kitakachotokana na sadaka yangu, naamini na mimi nitapata connection hata kama sikupata bahati ya kusajiliwa. Kwa nini mmempigia makofi? Ana imani eh? Okay. Na kuomba unisaidie katika hilo. Nimesubiri sana hii kwa muda mrefu. Na pia nakuomba kwa chochote utakachofanyikiwa kununua, naomba uniambie ili wakati na mimi naomba nijiconnect kwenye maombi kupitia hicho. Utakuwa umevaa, naamini nami ataniunganisha katika maombi hayo. Barikiwa mtumishi. Naomba ununue hata cheni ya shingoni ambayo utakuwa umeivaa muda mwingi.
Naamini kupitia kitu utakachokuwa umevaa hamtaniacha nyuma, na mimi nitakuwa nanyi. Yuko huyu dada huku ndani? Au unaona aibu kusimama? Uko wapi? Sasa unajua kitu ambacho baba ameniambia kuhusu huyu mtu? Wakati wake bado. Na ndo hapo ndo maana kila siku anapita kwenye page kasoro ile siku ambayo nimetangaza tu. Wakati wake wa kufanya prayer marathon bado. Yeye alitakiwa ashukuru tu Mungu na kushukuru. Lakini akaniambia kwa ile imani yake iliyokuwa nayo, kanunue chochote ambacho amesema ukanunue. Alafu yeye atembee na imani yake. Lakini maombi ya marathon bado. Yaani hapo inamaanisha kwamba Mungu atafanya kitu kupitia imani yake aliyokuwa nayo, lakini sio kwenye maombi ya prayer marathon. Mtu ananielewa? Amen. Yes. Sasa ukiwa unatuma maombi kila siku hujibiwe, wewe kuwa na moyo wa shukurani, mwambie Mungu najua wakati wangu bado. Unaweza ukaingia usipokee kitu, kwa sababu yeye ndo anajua. Amen. Shukuru kwa kila jambo. Mmenielewa? Yale malalamiko yatapungua sasa kule kwenye page. Huyu anasema dada, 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 ameniita dada mara tatu. Nimeumia mno kuona baba anahitaji wajawazito na mimi ujauzito wangu umeharibika tarehe 1. Maumivu nilionayo ni makali mno. Sasa hayo maumivu ndo kukosa utulivu. Mtu ananielewa? Kukosa utulivu, kitu ambacho baba hataki. Nikisema baba anamaanisha Mungu. Kukosa utulivu, hayo maumivu ndo baba hayataki. Ujauzito wangu umeharibika tarehe 1, maumivu nilionayo ni makali mno. Nitajitahidi kesho kuhudhuria. Naamini Yesu atanirejeshea amani na ataniponya. Mapito haya ni magumu kwa akili zangu na uwezo wangu siwezi. Namhitaji Yesu aniokoe. Najua uko hapa we dada. Mungu anataka umshukuru kwa kila jambo. Hivyo je, ingetokea ungekuwa na huo ujauzito ukaenda nao mpaka miezi 9, alafu mtoto akatoka defect, ungekuwa unamuomba Mungu maombi gani? Karo, ungekuwa ni wewe ungekuwa unamuomba Mungu maombi gani? Ungekuwa unamuomba Mungu nini? Mtoto ametoka defect. Ni mzima ametoka ndio, lakini hajakamilika. Yaani hayuko kama yule binadamu kamili. Ungekuwa unamwambia Mungu nini? Si ungeanza kulalamika? Kwa nini? Mungu, kwa nini umenipa hivi? Kwa nini mtoto wangu hivi? Sasa mnataka Mungu afanyeje? Afanyeje? Angeamua kumwacha sawa, lakini wewe hujui, yeye ndo anajua cha mbele chote. Akikuachia huyo akatoka ndivyo sivyo, utarudi tena. Baba sasa atasema huyo. Kwa mfano akakurudishia hapa sasa hivi, akuache tu au aurudishe huo ujauzito, akuache uende nayo miezi 6, umejifungua mtoto ametoka defect, mzima ndio, lakini hajakamilika, defect. Utarudi kumwambia Mungu nini? Kuna mtu ananielewa? Utamwambia nini? Tena unaweza ukasema Mungu, kwa nini hukumchukua? Kwa Mungu afanye nini? Na ndio maana anasema shukuru kwa kila jambo. Hautakiwi kulia mpaka moyo unaugua. Unatakiwa una utulivu ndani yako kwa kila kinachotokea. Yeye ndo anajua. Yeye ndo anajua kwa nini imekuwa hivyo. Na wale wengine wote ambao mimba zinatoka, mnabaki mnalia. Mshukuru tu. Yeye anataka shukurani tu. Mwambie Mungu asante. Asante hata ili najua ni wewe.
Amen. Anasema mimi ndo nawajua kila mmoja kabla ya kuzaliwa na hata kufa kwake. Maombi ya wengi ni ya manunguniko na maombi machache sana ni ya shukurani. Yaani karibia yote ni mtu ananungunika tu. Mungu kazi, Mungu mume wangu mlevi, Mungu ndoa. Anasema machache sana ni ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Sijui nifanye nini. Nina miaka 10 sasa kwenye ndoa. Hatuna mtoto. Tumeenda hospitali hakuna mafanikio. Ninamuomba sana Mungu lakini hatufanikiwi. Nimefanya prayer marathon 1 na 2. Ninapoombewa natoka nikiamini Bwana Yesu atatenda. Yaani siku nyingi period inakuja. Nimekuwa nikijitoa kumtumikia Mungu si kwa kuwa nina mali, kwa kuwa nampenda. Maana mama yangu alifariki nikiwa na miaka 11. Baba akaoa mke mwingine miezi michache ambaye hakutupenda kabisa. Mimi nikapelekwa kuishi na mama yangu mdogo, mdogo wake mama. Manyanyaso niliyoyapata huko kwa miaka yote ni mengi, lakini Yesu hakuniacha. Na hapo ndipo nilipojua kumtegemea yeye. Kila mtu alijua ningefeli darasani, lakini mimi nilikuwa nasoma huku namlilia Yesu. Na kwa kweli kupata division 1, form 4 na form 6 kwa mapito niliyoyapata alikuwa ni Yesu tu. Kumaliza chuo, kufaulu, kupata kazi na kufunga ndoa alikuwa ni Yesu tu. Unamsikia? Ilifikia wakati kwa mama mdogo sitakiwi na kwa baba sitakiwi, kwa kuwa nilionekana ni mzigo. Na hapo nilikuwa bado nasoma. Kama ningefeli ungekuwa mwisho wa kusoma, kwa sababu hata hiyo ada ya shule za serikali kulipwa kwake ilikuwa ni kwa shida. Baba aliondolewa kazini baada tu ya kutoka kwenye msiba wa mama. Wafanyakazi walisema hawamtaki meneja mkuu ambaye ni baba. Kwa hiyo alipooa tena hakuwa na uwezo na mkewe pia hakutupenda. Ila baba alipenda sana elimu. Mwaka 2001 ndipo nikajua mama alifariki na HIV ambayo baba aliileta nyumbani. Ndio maana upande wa mama walimchukia sana baba. Wadogo zangu wawili walifariki kwa HIV kwa kuwa walizaliwa nayo. Mimi ndiye wa mwisho kuona kutopata HIV. Unaweza kuelewa kwa ufupi kwa nini nasema nampenda sana Yesu. Faraja yangu iko katika kusali na kusoma neno. Lakini nashindwa kujua kwa nini tumbo langu limefungwa sizai, mpaka najikuta nakata tamaa. Mpaka najikuta nakata tamaa. Ninapomwomba Mungu kwa ajili ya wengine katika shida zao wanafanikiwa. Mpaka najikuta nakata tamaa. Ninapomwomba Mungu kwa ajili ya wengine katika shida zao wanafanikiwa. Nilikuwepo kwenye prayer gathering ya June na nilimshawishi mume wangu aje. Mume ambaye ni mgumu kuamini katika maombi zaidi ya kwenda kanisani. Siku chache kabla ya gathering niliomba Mungu afungue kibali kupitia wewe kwa ajili ya tatizo langu. Na nikaona umetaja wasio na watoto waje. Nilimwambia mume wangu kuwa tunaenda kuponywa aje mwezi wa 6. Hakujibu lolote. Lakini ilipofika ile Jumamosi ya prayer gathering akaniuliza ni wapi na muda wa kwanza, nikamwambia. Akasema atakuja, na kweli alikuja akakaa juu. Mimi nilifika mapema. Ulipoombea wengine ukasema tunaanza. Nikamwambia Yesu anikumbuke na tuite mbele kupitia kwako, asituache. Mara nikaona umetuita mbele wote tusio na watoto. Nilikuja ingawa mume wangu hakuja, nadhani alikuwa anaogopa. Tulipotoka nilimwambia mimi naamini tumepona, na tukaanza kuishi kwa imani kuwa tumejibiwa, huku tukizidi kusali na kufunika muujiza wangu kwa damu ya Yesu na kumshukuru Mungu. Jumapili baada tu ya prayer gathering nikaingia period. Wakati nilitakiwa kuingia period kuanzia Ijumaa baada ya prayer gathering. Nikashukuru Mungu nikasema anatenda. Maana mume wangu anakaribia kusafiri kwa miezi 6. Tukiwa na imani tumepona. Jana period imeanza. Nimemwambia mume wangu naona kama yeye anakata tamaa. Najiuliza ninapokosea sipajui dada. Mpaka najikuta nakata tamaa ya kuwa mama. Naomba uniambie baba, muulize Yesu kwa niaba yangu. Ninakosea wapi? Amen. Mmeona matendo yote aliyomfanyia. Yote kule nyuma ameyataja, si mmeyasikia? Kwa nini hili linamfanya akate tamaa?
Sema mwenyewe, kama si Yesu asingepata division 1 form 4. Kama si Yesu form 6 asingepata division 1. Kama si Yesu asingeingia kwenye ndoa. Kama si Yesu kataja huko mengi sana. Kwa nini hili moja unashindwa kumwamini Yesu? Kwa nini usiingie tu na kushukuru? Baba, asante. Nimeona ukiyatenda yale kule mengine, hata hili kwa wakati wako utalitenda. Kwa nini unampush afanye vile unavyotaka wewe? Najua uko mwenye hii message na wengine wenye message mnazo zinazofanana na hizi. Kukata tamaa ndio yale mahangaiko ya moyo unayosema. Hakuna utulivu ndani ya moyo. Mungu anataka utulivu. Na Mungu anakaa kwenye moyo wenye utulivu, amani. Amen. Kama uliona anafanya jana, kwa nini usimwamini kwamba atafanya leo na kesho? Alikupa mengine yote hayo. Kwa nini unashindwa kumwamini kwa hili? Na tena unamjua Yesu vizuri na unamkiri. Kwa nini unakata tamaa? Amen. Dakole Shalom. Tarehe 8 kwenye This Day in July, King Solomon uliombea kuhusu kupanda kiuchumi. Baada ya maombi tarehe 10 nikapata notice kutoka ofisini, ofisi inayofanya kazi kuwa hawanihitaji tena kuanzia tarehe 10. I cried. Ila baadaye nikasema, my Lord, he's taking me to the next level. Naomba niombee niweze kupata a God given job from him. Nimepeleka CV office tofauti. Si unaona? Uko hapo unaomba Mungu, naomba unipandishe cheo. Si ndio? Si umeomba Mungu naomba unipandishe cheo. Sasa Mungu atakupandishaje cheo wakati uko sehemu ambayo Mungu anataka kupandisha cheo sehemu nyingine? Si lazima akutoe hapa ulipo saa hizi. Sasa umemwomba Mungu nipandishe cheo, anakupeleka cheo chako wewe kutoka kwa Mungu kiko ofisi B, wewe uko ofisi A, anakutoa hapo ofisi A, unalia. Afanyeje? Mtu ananielewa? Afanyeje? Si umemwomba? Kama umemwomba umesarenda kwake, acha mwenyewe afanye. Kwa nini unampangia? Yes, no, anajua. Anajua cheo chako kiko ofisi B. Wewe hujui, unaenda tu. Na umeamua Mungu na kuomba. Anakutoa pale ili akupeleke huku. Unalia. Afanyeje? Hapo unatakiwa ukipata tu hiyo message, umeachishwa kazi kuanzia, inabidi urukuruka, haleluya Jehova. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Nani? Hebu anyoshe mkono hapa. Mkifukuzwa mje mniambie. Sio mnakuja mnalia, oh I cried. Hey. Yaani hata mimba ikitoka pale sema Jehova wewe ni baba. Furahi. Yaani usikubali moyo wako ukose utulivu. Mtu ananielewa? Sasa kuna wengine wanaomba Mungu, naomba ndoa, naomba ndoa, naomba ndoa. Ile message si nani alinitumia, sikumbuki. Ila natamani ningewasomea. Anasema yeye amejitunza sana. Tangia ametoka kwenye Grace for Singles niliwaambia no sex. Kamwambia wewe boyfriend wako no sex mpaka mkifunga ndoa. Kasema inakuwaje mimi nimejitunza sana sifanyi sex, alafu wiki iliyopita boyfriend wangu ameoa. Na nimekaa na mtumaini Mungu, ninaomba kila siku. Sasa wewe unatakiwa ucelebrate. Kwa nini unakutana amekuja kwa kukata tamaa? Huyu mtu si nitamsachije mpaka nimpate niwasomee hiyo message. Huyu hapa. Sio kama mnajua ni kazi kiasi gani kupata message kwa mtu ambaye simjui. Alafu message ziko zaidi ya 10,000. Anasema dada Kole, najua wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukisema neno moja tu kwangu nitapona. Hivi sasa mbona sisi ambao tunakataa kufanya uzinzi tunashangazwa?
Unakuta una mtu wako anaamua tu kumuoa mtu mwingine. Sasa mbona Mungu anaruhusu sisi tunaosimama kwenye imani yake tunaumizwa? Nipo kwenye wakati mgumu sana. Yaani hizi A ameziweka sio ziko ngapi? Yule mama aliyeshika upindo wa Yesu akapona. Nami sema neno moja tu kwa hili, najua nitapata nguvu ya kusogea kuanza upya. Ehe. Haya, sio nilimuuliza nini? Nilimtumia voice note, sikumbuki sio nilimuuliza nini. Ila akanijibu akaniambia hapana, sikusikia. Ila aha, nilimuuliza huyo mtu ulisikia sauti kutoka kwa Mungu kwamba ndiye? Sinawaambiaga mkaombe. Single ladies mpo? Mimi nawapenda sana single ladies. Hebu nyosheni mikono niwaone tena. Hey, nawapenda sana. Mkamuulize Mungu hao mliokuwa nao ndo wenyewe. Sawa? Mkamuulize Mungu ndo wao. Sasa nikamuuliza huyu binti, ulimuomba Mungu? Na nye Mungu alikwambia kwamba huyo mtu ambaye ameoa ndiye yeye? Ndo akanijibu hapa, hapana, sikusikia. Ila tu yeye anadai kuwa alikuwa ananiita niende kwake ila siendi. Kiukweli sikupenda kwenda kwake kutokana na hali ya kuzuia kufanya uzinzi, maana ni lazima angegusia hilo. Na nilipokuwa naenda nitajitahidi kabisa niwe na mtu au hata nikiwa mwenyewe nifanye tu hata kazi nyingine itakayonifanya niwe busy. Sasa nikitoka bila kumpa penzi alikuwa ni mkali mpaka tunagombana. Anasema tunaishi kama kaka na dada. Nakumbuka nilimwambia uzinzi ni dhambi, Mungu hatabariki hii familia. Anasema nyie wasichana mnakataa bahati, halafu msipoolewa mnasema Mungu kwa nini hatuolewi? We usio ukadanganywa na hii statement. Mmesikia single ladies? Usije ukadanganywa na hii statement. Eti unakataa bahati? Bahati gani? Ya kufanya uzinzi? Pia kuna siku tu niliota mwaka jana kuwa amemvalisha pete mdada hivi. Nikamuuliza nimeota hii ndoto, akaniteli siwezi kukuacha. Hivyo lakini mnakuwa mmeshikwa akili kidogo. Eti anaenda kabisa kumuuliza, unategemea atakwambia nini? Mungu amekuonyesha ili uombe. Tena huyu Mungu alikuwa anampenda, ameshamwambia. Ameshamwambia tu, yeye mwenyewe alikuwa hajasikia. Amen. Akaniteli siwezi kukuacha. Basi nikawa na matumaini. Eti anasema mimi ndio nimesababisha. Najua uko we dada hapa. Nimeona uko da. Sasa hebu ona, Mungu amemsaidia mtu wake. Si ameamua kujitunza kusimama na Mungu. Kaona huyu sio wa kwake. Akamtoa, yani amemsaidia akamtoa. Mbaya zaidi alishamwambia kwenye ndoto, sio huyu. Unataka Mungu afanye nini? Sasa Mungu amemuondoa, ameona kabisa ukienda na huyu unapotea. Hajatoka kwangu. Unalia. Afanyeje? Afanye nini? Eti watoto wa Yesu. Afanyeje? Umemuomba kwa matumaini, umejitunza, unamtumaini yeye, una hofu yake. Na mbaya zaidi, hukuomba kuhusu huyo mtu. Sio kwamba ulisikia. Unajua bora hata useme nilisikia kabisa Mungu akiniambia huyu ni wangu. Na hata kama ulisikia, kuna jinsi ya kudili na hivyo vitu. Nilifundisha Grace for Singles. Sasa unataka Mungu afanye nini? Amekukomboa, unalia, kwa nini Mungu umenikomboa? Afanyeje? Amen.
Wajawazito nawaomba hapa mbele. Baba anasema wengi sana wajawazito mnashindwa kuweka tumaini kwake. Mnachanganya changanya tu madawa, mitishamba, madawa ya hospitali, mnachanganya changanya tu. Ukiambiwa hichi kinafanya kazi unaenda tu bila kujua mnaingia kwenye maagano wenyewe kwa miguu yenu. Kasema tumaini ni yeye peke yake. Hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna nani, yeye peke yake. Ndio maana amewaita pale. Anasema niwaombee kwanza ili msimame kwenye maombi. Wanashindwa kujua kama Baba ni msaada. Ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba. Yes. Robo shatara sisi shikata. Nataka ujiachie mbele zake. Jiachie mbele zake. Asha, naomba muwe makini sana, please. Jiachie mbele zake. Jiachie mbele zake. Jiachie mbele zake, fungua macho yako, fungua moyo wako, funga macho yako. Yes. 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 Ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba. Peke yako Baba, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako Baba, peke yako, peke yako, peke yako, peke yako Baba. Yes, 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 yes. Robo shatara sisi shikata. Yes, yes, yes. Raba shatara sisi shikatata. Baba, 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 kwa jina la Yesu. Unawajua, unawajua. Natubu, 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 ninatubu, ninatubu kwa ajili yao. Yamkini, yamkini wamepokea hizi mimba kinyume na mapenzi yako. Ninatubu kwa ajili yao Baba, ninatubu Baba, ninatubu Baba, ninatubu Jehova kwa jina la Yesu. Yamkini wamepokea mimba hatiani. Kwa jina la Yesu Baba, ninaomba rehema. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya msamaha, naachilia damu ya msamaha, naachilia damu ya msamaha, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Yes, huyu ni wa Baba kwa jina la Yesu. Yes. Yes, peke yako Baba, peke yako Baba, pita Baba, pita Baba. Pita, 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 pita Baba, pita na nguvu zako, pita, pita na nguvu zako, pita na nguvu zako. Yes, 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 yes. Robo shatara sisi shikata. Yes, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni wako Baba, kwa jina la Yesu. Yes. Yes, pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita Baba, pita Baba. Pita peke yako, pita Baba, pita Baba, pita. Yes. Yes, robo shatara sisi shikata. Vifungo vyote, mipango yote ya shetani, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pita Baba, pita Baba, pita. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Robo shatarasi. Yes, rasisi shikata. Raba shatarasi shikata. Yes, Baba ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako, ni wako Baba. Namweka wakfu mbele zako Bwana. Namweka wakfu mbele zako. Namweka wakfu mbele zako. Namweka wakfu mbele zako kwa jina la Yesu. Robo shatarasi shikata. Raba shatarasi kata. Robo shatarasi. Namweka wakfu mbele zako Bwana. Yes. Yes, my Father. Robo shatarasi shikata. Yes, peke yako Baba. Peke yako Baba, peke yako Baba, peke yako Baba. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Naachilia moto, naachilia moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, yes, moto, moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, pita, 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 moto, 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 moto. Shetani, una cha kwako, una cha kwako, una cha kwako, achia, achia mwili, achia mwili, achia mwili kwa jina la Yesu. Yes, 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 kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
Nataka kuzungumza nawe, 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 nahitaji kusema
Achia huyu mtoto, achia huyu mtoto, achia huyu mtoto.